Asante sana. Mimi nataka nitoe story mbili haraka haraka. Story ya kwanza, alikuwepo mwandishi alienda kwenye monasteri kama hapa. Sasa anataka kuandika biography ya mkuu wa monasteri kama huyu mama sister, eh? Anataka kuandika maisha yake. Sasa akamuuliza, ehe, nasikia wewe ni genius, wewe una akili sana. Akasema ndio kama unavyosema. Akasema ehe, sifa za huyo genius huwa zikoje? Akasema ni uwezo wa kutambua. Akasema ehe, kutambua nini? Akasema hivi, nasema hivi, akasema hivi, sema akasema hivi. Akasema hivi. Huyo genius ana uwezo wa kutambua kwamba katika mtu yupo mtoto na katika yai yupo tai. Alafu akasema na katika lile lidubana inaitwa katapila yuko kipepeo, na katika yule muoga, yule mudhambi, yule ambaye hatoi, yule yupo mtakatifu. Yaani mwenye dhambi unayemuona yule ni mtakatifu wa kesho. Ninataka kusema hayo ni maoni yake, ni maneno yako, lakini nataka kusema mimi naongezea kwamba wewe unafikiri yule mwandishi alielewa nini kutoka na maneno hayo ya majibu hayo? Alielewa yafuatayo kwamba mtu wa kawaida hugeuka akawa si wa kawaida. Piga makofi mkipenda. Kwamba an ordinary person becomes a great person, become an extraordinary person. An ordinary. So sisi tukija hapa tunaona nyinyi kama ordinary, lakini tunajua you are extraordinary. Lakini nataka kusemaje? Watu ambao ni genius zaidi ni hawa viongozi wa club ya Lions. Hebu msimama, wapigie makofi. Simama, simama, simama. Wapigie, hayatoshi, amka alafu wapigie tena. Mkae kwa heshima, nanyi mkae. Hawa ni genius kwa sababu wanatambua kwamba nyinyi si watu wa kawaida. Hawa wanajua kwamba ndani yenu kuna uwezo ambao hamujautumia, a hidden potential, an underutilized potential. Hawa wanajua, ndio maana wamesema mwanangu twende. Wewe unafikiri kuna vituo vingapi hapa? Si viko vingi eh? Ndio. Wakasema hapa tunaenda Kibamba, piga makofi tena. Ngoja nitoe historia ya pili. Historia ya pili, kuna jamaa mmoja kutoka China anaitwa Sil Kunshan. Yeye alikuwa anatoka kwenye ukoo maskini kama anavyosema huyu bwana, maskini kabisa. Alafu akiwa na miaka 12 alibidi aache shule, tena ina maana shule ya msingi eh? Akafika miaka 16 akaanza kufanya kazi, lakini akaenda kufanya kazi kiwandani. Sasa alikuwa amebeba nondo, alafu zikagusa waya mkubwa wenye umeme mkubwa, alipata short na kuvaa na viatu, short kubwa. Alipoteza mikono, alipoteza mikono yote, alipoteza jicho, mguu mmoja ulikatwa, alibaki na jicho moja na mguu mmoja. Anasema alipokuwa akimwangalia mama yake, mama yake alikuwa analia sana. Akasema huyu mama analia kwa sababu anasema, la, mwanangu nitaanza kumlea kama mtoto mchanga. Uongo kweli eh? Kweli. Sasa huyo kijana akasema mimi nitatafuta nafasi mwanangu, sitakubali hizi shida zinifanye mimi mama yangu aweze kusononeka. Akasema mwanangu nitafanya kitu kikubwa. Sasa yeye akiwa amechukua penseli akaanza kuchora kwa mdomo. Wewe unaweza dada? Unaweza? Tunataka uweze, ndio maana tumekuja, tunataka uweze. Akaanza kuchora, anachora. Ni mtu maarufu leo na ameoa akiwa na mguu mmoja na jicho moja na wasichana wawili na mke wake anaitwa Li Yen. Yaani anafanya mambo makubwa, acha kulala. Sasa tunataka tulete tuhitimisho kwamba nyinyi hapa mna changamoto nyingi, lakini changamoto hizo ni ndogo kwa sababu mikono mnayo, midomo mnayo, kila kitu mnacho, akili mnacho. Shida iko wapi? Bruce Lee anasema knowing is not enough, we have to apply. Tumesema mengi na mimi nimesema mengi, lazima myafanyie kazi.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Ya kwenda nayo kulala nayo kwenye dormitory. Moja, mjiamini. Hizi changamoto za nyuma hazina lolote. Hawa jamaa waheshimiwa wa Lions wameleta ukurasa mpya, karatasi mpya. Wanataka muandike sasa historia zenu mpya. Zile za zamani mnaweka X. Tunaelewana? Ndio. Achana nazo zile, sema achana nazo zile historia. Sema achana nazo zile historia. Hawa waheshimiwa wameleta karatasi mpya, wataka kila mtu aandike new history. Wapigeni makofi jamani. Basi Mimi nimeungana nao kuwaletea hiyo message. Mimi mwaka 2012, somebody told me, "Patrick, you can change your life." And you see whom I am today. I'm talking students more than 165 secondary schools in Dar es Salaam. Yes, I talk. And as he said, nobody pays me. Even a 500 bottle of drinking water, sometimes they forget. But I just keep on. Kwa hiyo niwaambie hivi, msikate tamaa. Jiaminini kwamba hakuna changamoto yoyote. Nyinyi ni wazima mno. Nimetoa historia hiyo ili muweze kujilinganisha. Nyinyi mnaweza mno. Tunaelewana eh? Ndio. Acha hata siku moja kuishi nyuma, ishi mbele. Kuwa na malengo, kuwa na maono. Baada ya miaka nataka hawa waheshimiwa waje wa witness kwamba hawa tuliowatembelea ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 22. Hawa tumeona wengine ni wabunge, tumeona hawa ndio wanataka hawa. Hawa ndio wanataka hawa. Kwa hiyo msiwe na mindset ya kusema mimi nitakuwa nachora tu au mimi nitakuwa saluni tu. Sema mimi nitafanya vitu vikubwa bwana. Huna kizuizi dada. Dada wewe, saluni ukitaka utaenda zaidi ya saluni, sawa? Ndio. Ota ndoto kubwa. Utakuwa kama unavyoota, utakuwa kama unavyofikiri, na fikra zako ndio zitakutengeneza uwe unavyotaka kuwa. Na mimi niko hapa na wewe uko hapa kwa sababu ulifanya makosa huko nyuma, ni mawazo yako yalikuleta huku na tabia zako. Sasa chuja tabia ulizonazo zikusaidie katika safari sasa ya kwenda mbele. Tunaelewana? Basi nashukuru sana kwa haya machache. Mungu awabariki. Sisi tuna imani kila mmoja wenu hapa ni an extraordinary girl. Hapa sisi tumekuja. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.